Ibn Hazmi duka bora la vitabu ni wauzaji wa vitabu vyote vya dini pamoja na sekula. Tuna vitabu maalum kwa ajili ya watoto na watu wazima kama vile Al-Ummu Kiarabu na Kiswahili, Sahihul Muslim Kiarabu na Kiswahili, Bulughul Marami Kiarabu na Kiswahili, Tafsir Ibn Kathir Kiarabu na Kiswahili na Sahihul Bukhari. Maduka yetu yapo Kinondoni, msikiti wa Mtambani pamoja na Kariakoo katika msikiti wa Mtoro na Manyema. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0713 152800 au 0767 210924.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika kipindi kipendacho, kipindi cha Siraji, kipindi ambacho shughuli yake kubwa ni kukumbushana mambo ya ibada, namna ya utekelezaji wa ibada zetu za kila siku, ambapo kama kawaida ibada ya kwanza ambayo ndiyo kubwa inayobeba ibada nyingine zote ni ibada ya swala. Ndio tupo katika ibada hiyo. Katika kipindi kilichopita tulizungumza kuhusiana na adhana, tukakumbushana mambo mbalimbali, lakini bado hatujayamaliza mambo yanayohusiana na adhana. Kwa hiyo leo tutayakamilisha mambo ya adhana kama muda utaturuhusu, tutayakamilisha yote ili insha Allah kipindi kijacho tuingie kwenye mambo mengine. Katika kipindi kilichotangulia tulisimama kwenye masharti ya adhana. Tunakumbushana kwamba tulisema muadhini anatakiwa kuwa Muislamu, mwanamme mwenye akili. Lakini pia tukasema kwamba adhana inatakiwa ipangiliwe utaratibu wake ule ule, usianze hayya ala sala kabla ya ile ya nyuma yake. Kwa hiyo unaanza Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka mwisho kwa utaratibu wake ule ule. Ukizibadilisha tu maana yake unavuruga. An yakuna mutawalia laisa baina kalimatihi fasilun kabir, iwe adhana yale matamko yake yanatamkwa mfululizo, kusiwe kuna kitu kinachotenganisha kati ya matamko yake yale, tena ikawa kirefu, pia itakuwa hilo tatizo. Kama kitatokea kitu tu kidogo dharura, umepiga chafya au kumaliza ukarudia, lakini anakuja mtu kabisa anakupigisha story alafu ndio unaanza hayya ala sala wakati umesimama muda mrefu, hapana. Lakini ayakuna inda dukhuli wakati sala, adhana iadhiniwe pale wakati wa swala unapoingia. Na hiki kipengele tulikizungumza sana na tukajaribu kutoa maoni yetu kuhusiana na adhana zinavyoadhiniwa katika misikiti yetu. Na pakukumbushia, tutajuaje wakati wa swala umeingia? Nyakati za swala tulizielezea huko nyuma, zinategemea jua. Jua linavyotoka, linavyochomoza, linavyopenduka, linavyozama, na mawingu, vivuli na nini. Tulieleza namna gani Mtume alivyofundisha nyakati za swala.
Lakini sasa hivi kwa ulimwengu ulivyopiga hatua kielimu, zimechukuliwa alama zile zile alizoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, zikaoanishwa na taimu tunazozitumia. Moja katika mashehe wetu wa Afrika Mashariki alitengeneza kalenda nzuri kabisa ambayo inajulikana kama naona imeandikwa nyakati za swala kwa saa za zoni. Hizi kalenda zipo katika misikiti mingi ya kwetu. Hii kalenda ikitumika, basi tutakuwa tunapata taimu sahihi za kuadhini. Lakini pia nilitanabahisha katika kipindi kimoja kwamba hata katika mitandao ya sasa hivi Waislamu wameitumia mtandao wa internet kuweka hizo time. Sio kwa maana kwamba watu wa Google ndio wao wametuwekea time za swala, hapana. Kwa sababu kuna kakangu kidogo kwa nini tusitaje vitu vya mashehe zetu tunakuja kutaja Google? Ni kweli mashehe zetu juhudi zao lazima tuzizungumze, na ilikuwa ni ukumbusho mzuri kwangu. Lakini pia katika Google sio wao walioweka zile time za swala, bali ni Waislamu wanaochuoni wetu na wataalamu wetu mbalimbali waliokaa kwa kutumia taaluma yao kama alivyoitumia shekhe wetu nafikiri ni Al-Amin Ibn Ali alivyoitumia kuandika ile kalenda, ndio ile elimu ndio ile ile imesomeshwa mpaka imefika kwa kizazi chetu, na wao nao wameitumia wakaziweka hizo time za swala, na wao wamekwenda mbali, wameziweka za dunia nzima. Kwa hiyo ukiingia kwenye website mbalimbali za Kiislamu utakutana na hizo nyakati za swala. Kwa hiyo Muislamu huna hiari wala huna udhuru wa kwamba mimi sijui time ya swala inaingia saa ngapi. Angalia kalenda hizo ambazo zipo kwenye misikiti yetu. Ukishindwa, simu ya mkononi unayo, fungua, ingia kwenye website za Kiislamu na unajua namna ya kutafuta, tafuta, utapata kalenda inayokufahamisha time za swala. Baada ya kuzungumza hayo, kuna sunna za adhana. Kama tunavyofahamu, ibada zote zinakuwa na masharti na nguzo na sunna. Sunna za adhana kwanza kabisa ni kuelekea kibla. Kwa hiyo fahamike kwamba kuelekea kibla kwa muadhini si jambo la lazima, kwamba akifanya asipofanya atapata madhambi au adhana haitasihi, hapana. Lakini pia isiwe tena makusudi mtu anaadhini ameelekea kwingine, hapana. Sunna maana yake ni kitu bora, kitu ambacho ndio mafundisho ya Uislamu yanavyosema, na mtu akikifanya anapata malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala makubwa sana. Lakini tahfifu tu iliyowekwa ni kwamba usipokifanya hicho kinachoitwa sunna, kwa maana hii tunaizungumza hapa, basi itakuwa we hupati dhambi. Ni tofauti na mtu atakayeacha kufanya jambo la wajibu. Jambo la wajibu linatakiwa lifanywe, jambo la sunna linatakiwa lifanywe, yote yamefundishwa. Tofauti yao ni kwamba kwenye sunna kuna takhfifu, kwamba ukiliacha upate dhambi. Kwenye wajibu hakuna takhfifu, ukiliacha utapata dhambi. Hiyo tu ndio tofauti. Sasa hiyo isiwe sasa kwa sababu hii ni sunna tu watu wanaacha, hapana. Kwa hiyo ukiadhini elekea kibla. Alafu tahara, muadhini atakiwa awe ametoharika. Kwa maana kama wakati upo wa kutosha, basi muadhini atakiwa kwanza achukue udhu. Kama ana hadath kubwa aende akaoga iondoe, achukue udhu ndio aende akaadhini. Labda kama kuna dharura wakati wa swala labda muadhini alijisahau, alikuwa na dharura, watu wamekaa muda mrefu wakati wa swala umeingia, hawajasikia adhana kiasi ambacho watu hawajui wakati umeingia ama vipi, akaona awahi ili kuwafahamisha watu kwamba wakati wa swala umeingia, anaweza akaadhini hata kama hana udhu. Lakini kuwe ni kwa njia ya dharura, isiwe kwa sababu sunna tu acha niadhini bila udhu. Hapana, adhini ukiwa una udhu, ukiwa una tahara kamili. Al-iltifatu fil hayya alataini, fil hayya alataini. Maneno mengine ya Kiarabu kidogo yanahitaji subira katika kuyatamka. Kuna ile hayya ala salah, hayya ala alfalah. Hizi kwa pamoja zinaitwa hayya alataini au hayya alatani. Hayya ala salah na hayya ala alfalah ukizijumulisha zinakuwa hayya ala mbili. Kwa hiyo ni hayya alatani.
Kwa hiyo iltifat, kugeuza uso wako, kugeuza uso kulia na kushoto, hii ndio inaitwa iltifat. Katika hayya ala mbili hizi, unapokuja kwenye hayya ala sala ugeuze uso wako kulia, ukija hayya ala alfala ugeuze uso wako kushoto. Hii nayo vile vile ni sunna. Namba 4, sunna an yadha almuadhdhinu isbi'aihi. Isbi'aihi ni kuweka muadhini vidole vyake viwili vya sababa, isbi'aihi sababataini, vidole vyake vya sababa, yani vidole vya shahada, fi udhnaihi, kuviweka masikioni kwake. Wakati unaadhini ni sunna muadhini kuweka vidole vyake kwenye masikio. Usifikiri kwamba labda waadhini wanapofanya hivyo kwa labda wanafanya uvulana au hapana. Hii ni sunna katika sunna za adhana, na wanapata malipo makubwa kwa adhana hiyo wanayoitoa kwa kutekeleza hizo sunna. Namba 5, fi an yakuna almuadhinu dha sautin hasanin qawi. Muadhini anatakiwa kuwa na sauti kali, sauti nzuri na kali, sauti nzuri na kali, sauti yenye nguvu inaweza kufika mbali. Mambo ya kisheria huwa yanazungumzwa kama vile hakuna teknolojia. Hizi teknolojia zimekuja, zinatusaidia, zinatufikisha kwenye malengo. Lakini fiqh inapozungumzwa inazungumzwa kama vile ulimwengu uko kama ule ule wa mwanzo. Hii ndio asili. Sasa vile vitu vingine tutavitumia, vitatufikisha katika sehemu nzuri, lakini haina maana kwamba sasa hivi tuseme kwamba hakuna haja kupata mwadhini mwenye sauti nzuri wala hapana, kwa sababu eti kuna mitambo inaweza ikachuja sauti ya mtu ikawa nzuri hata kama ni mbaya. Hapana, bado sunna ile itabaki pale pale, sunna ya mtu mwenye sauti nzuri, mwenye sauti kali ambayo ina nguvu ya kufika mbali. Lakini tartilul adhan wa ta'anni fihi, kuisema vizuri, kuisoma vizuri ile adhan, tartil, kuisoma vizuri kwa mpangilio mzuri, lakini vile vile na taanni, na kwa upole, isiwe ile spidi 120 160, hapana. Lakini pia nayo hiyo taanni isiwe sasa ni mtu analalamika na hayya ala sala bana, mtu unaweza ukaenda chooni ukatoka bado ana hayya ala sala pia. Pia sio hiyo. Natakiwa tu kiasi ambacho kitaleta raha na utamu katika ile adhana. Hata mtu akiisikiliza anaitwa kwenye swala, mtu anapata hamu ya kuja kwenye swala. Naam. Baada ya kumaliza kipengele hicho cha sunna, sasa tunakuja katika sifa ya adhana, yani namna ya kuadhini. Alafu kuna namna ya kukimu, zote tunazielezea. Sifa au namna ya kuadhini, tutasema haya matamko kama yalivyo, kwa sababu pia ni jambo ambalo linajulikana na watu wengi. Sema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, zinakuwa nne. Kwa hiyo lazima useme Allahu Akbar mara nne. Kuna ile taratibu watu wanasoma mara mbili mbili mbili, Allahu Akbar, Allahu Akbar, alafu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Au unaweza ukasoma hata moja moja, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baada ya takbira hiyo mara nne, unakuja ashhadu an la ilaha illa Allah mara mbili, alafu unakuja ashhadu anna Muhammadan Rasulullah mara mbili, halafu unakuja hayya ala salah mara mbili, alafu unakuja hayya ala alfalah mara mbili, alafu unakuja Allahu Akbar, Allahu Akbar mara mbili, takbira za mwisho mbili, la ilaha illa Allah unamalizia mara moja. Hiyo ndiyo adhana. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hapo umemaliza adhana yako. Namna ya kukimu, matamko ni hayo hayo, isipokuwa tu yanapungua idadi. Badala ya takbira nne mwanzo unaleta takbira mbili. Allahu akbar, Allahu akbar. Shahada unaleta mara moja, ashhadu an la ilaha illa Allah. Unaruka shahada ya pili, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Unakuja kwenye hayya ala salah mara moja, hayya ala salah. Unahama hayya ala nyingine, hayya ala alfalah. Halafu unakuja kusema qad qamati sala, hiyo unasema mara mbili, na qad qamati salatu, qad qamati sala. Alafu Allahu akbar, Allahu akbar mara mbili, la ilaha illa Allah, umemaliza. Kwa hiyo ikama tunasema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, qad qamati salatu, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Lakini hii unaweza ukakuta katika baadhi ya maeneo ukakuta tofauti. Unaweza ukakuta ikama inaletwa kama adhana, lakini inaongezeka qad qamati salatu, qad qamati salah. Hii ukienda kwa wenzetu, kwa mfano maeneo ya Sudani na maeneo mengine, ikama yao inakuwa kama adhana. Na hata humu mwetu, hata siku moja nimeswali Kichangani, nimemsikia mtu mmoja anakimu kama adhana, na hii inakubalika. Asema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, qad qamati salatu, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Inawezekana na inasihi na wala hakuna shida yoyote. Lakini hii ndio sura halisi ya adhana na iqama. Ma yustahabu liman sami'a al-adhan, mambo gani ni sunna kwa mtu aliyesikia adhana? Ma yustahabu liman sami'a al-adhan, mambo gani ni sunna kwa aliyesikia adhana? An yaqula mmoja, an yaqula mithla ma yaqulu almuadhdhin, ni kusema kama anavyosema muadhini. Wewe mtu ambaye unamsikia muadhini anaadhini, unatakiwa na wewe useme kama muadhini anavyosema. Akisema Allahu akbar, Allahu akbar, na wewe useme Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, unasema tena Allahu akbar, Allahu akbar. Useme kama anavyosema muadhini, isipokuwa katika ile hayya ala sala na hayya ala alfalah, pale wewe utasema la haula wala quwwata illa billah. Yeye akisema hayya ala sala, wewe unasema la haula wala quwwata illa billah. Akisema hayya ala alfalah, unasema la haula wala quwwata illa billah. Akiendelea yale mengine unayasema kama alivyosema. Akisema Allahu akbar qad qamati salatu, katika qad qamati sala bado hatujafika kwenye adhana. Akisema Allahu akbar Allahu akbar ya mwisho unasema vile vile. Naam. Baada ya hapo kuna jambo la pili, lakini inshallah jambo la pili hili tutalizungumza baada ya mapumziko mafupi. Usikae mbali na runinga yako, tuko kwenye swala. Tuko kwenye swala. Kuwa makini ndugu yangu mtazamaji. Naam.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.
Ibn Hazmi duka bora la vitabu ni wauzaji wa vitabu vyote vya dini pamoja na sekula. Tuna vitabu maalum kwa ajili ya watoto na watu wazima kama vile Al-Ummu Kiarabu na Kiswahili, Sahihul Muslim Kiarabu na Kiswahili, Bulughul Marami Kiarabu na Kiswahili, Tafsir Ibn Kathir Kiarabu na Kiswahili na Sahihul Bukhari. Maduka yetu yapo Kinondoni, msikiti wa Mtambani.
Remote ya nini? Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu, tukiwa bado tunaendelea kusema yale mambo ambayo ni sunna kwa Muislamu kuyasema wakati anasikia adhana. Tumesema unasema kama kwanza unaposikia adhana utasema, jambo la kwanza utasema kama anavyosema muadhini, isipokuwa ile sehemu ya hayya ala salah na hayya ala falah, wewe utasema la haula wala quwwata illa billah. Kabla hatujahama katika hili jambo la kwanza, kuna kitu kidogo naomba tukumbushane, kitu muhimu sana kwenye neno la haula wala quwwata illa billah. Ili neno ni neno moja muhimu sana kwa Muislamu, kwamba kwa nini usiseme hayya ala salah kama anavyosema muadhini, wewe unasema la haula wala quwwata illa billah? Kwa sababu muadhini anaposema hayya ala salah, hayya ala alfalah, anawaita watu, anakuita wewe unaisikia adhana, anakuambia njoo uswali. Hayya ala alfalah, kwamba njoo ufaulu. Sasa huyu anakuita kwenda kuswali, anakuita kwenda kufaulu. Ilikuwa jawabu useme inshallah tunakuja, ndio jawabu ambalo lilikuwa rahisi yani kwa mtu bana njoo tuswali, haya bana anakuja inshallah. Lakini Mtume SAW katufundisha tuseme la haula wala quwwata illa billah. Kwa maana gani? Kwa sababu huko kuswali kwenyewe, yani ile nguvu ya mtu kwenda kuswali, hiyo nguvu ya kwenda kutafuta huko huo uongofu, mwanadamu hana ujanja wa kulifanya hilo kwa yeye mwenyewe, bali anategemea na anatarajia msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana hapo ukaambiwa useme la haula wala quwwata illa billah, kwa maana kwamba hakuna nguvu, yani mimi sina nguvu yoyote ya kufanya kuja kwenye swala, wala sina ujanja wowote ule ambao naweza kufanya nikajiamulia tu mimi kuja kuswali, isipokuwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unalirudisha lile jambo la wewe kuweza kwenda kuswali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye ndiye atakayenisaidia mimi niweze kuja kwenye swala, niweze kuja kwenye uongofu. Hii haina maana kwamba sasa useme maneno hayo alafu ukae useme nasubiri msaada wa Mwenyezi Mungu. Hapana. Kule kwenda kwako pia, yani unakiri kwa Mola wako kwamba ni kwa msaada wake yeye ndio maana umeweza kutoka kwenda kuswali. Na ili ujue kwamba ni kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, kuna wenzako wewe kwenda kuswali unaona kitu rahisi sana, ukishasikia adhana basi akili yako yote kwenye kwenda kuswali. Kuna wenzako pengine wana elimu kukuzidi wewe ya kumjua Mungu, ya kujua kuswali, ya kujua nini, lakini anasikia adhana lakini kwake ni nzito sana kunyanyuka pale alipokwenda kuswali. Sasa wewe niangalie uzito wake uko wapi? Ni msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utamkuta mtu mgonjwa lakini akisikia adhana ndio wa kwanza kunyanyuka. Mtu mlemavu pengine yani kwenda msikitini ni kwa mashaka makubwa sana. Akiufikiria tu ule udhu wake kwenda kuchukua udhu, yani ni dhiki ya ajabu, lakini akisikia adhana tu huyo wala hafikirii. Lakini kuna mtu mzima maridadi kabisa, na sifa zote anazo, elimu anayo, lakini anaweza akasikia adhana akakaa mpaka swala ikamalizika. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe msaada wake. Naam, jambo la pili ambalo ni sunna kulifanya mtu anaposikia adhana ni kusema maneno haya yafuatayo baada ya kumalizika adhana. Unapomfuatishia muadhini anaadhini na wewe unasema kama anavyosema mpaka ikimalizika adhana, unasema maneno haya: ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam rasula wa bil islami dina. Hayo maneno unatakiwa uyaseme baada ya adhana. Ukishasema maneno hayo, linafuata jambo jingine, unasema Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan alwasilata walfadila wab'athuhu maqaman mahmuda alladhi wa'adta. Unaweza kuongeza innaka la tukhlifu al-mi'ad, haina shida. Baada ya kumaliza maneno hayo, utasema, utaomba dua unayotaka, kwa sababu dua kati ya adhana na ikama ni kipindi cha kukubaliwa dua za watu. Mwenyezi Mungu amekitenga hicho kipindi katika vipindi vingi alivyoviweka kwa waja wake, kwamba atakayeomba dua katika vipindi hivi ana uhakika wa kupata kile anachokiomba. Kwa hiyo hii ni nafasi katika nafasi muhimu sana ambazo Waislamu tunazichezea mara kwa mara. Utakuta mtu anasikia adhana, anaendelea na mambo ya ovyo ovyo, adhana inamalizika, wala umuoni mtu kuomba dua wala nini. Alafu anaenda kujilazimisha kuomba dua sehemu ambayo hata hajaambiwa omba dua sehemu hiyo. Wewe umeambiwa hapa kati ya adhana na ikama hapa kuna matarajio ya kuomba, ya kukubaliwa dua. Hizi ndio sehemu za kuhangaika kuomba dua zako. Sehemu nyingine sawa, maadamu dua ni maftuh, imefunguliwa, unaweza kuomba time yote. Lakini huoni kwamba kuna haja ya kufanyia umuhimu sana wa kuomba dua yale maeneo yaliyotajwa kwamba dua zetu zinakubaliwa. Kwa hiyo ndugu yangu, tujitahidi, ndugu zangu, tujitahidi kuomba dua katika kipindi hiki cha kati ya adhana na ikama. Baada ya kueleza haya, naomba nitoe fursa kwa watazamaji wetu waweze kupiga simu kueleza, kuuliza maswali yao, kutoa maoni yao, kuzungumza chochote wanachotaka kuzungumza kuhusiana na masala ya adhana na swala katika zile darasa zilizopita. Usinipeleke mbele mbele, bado tunakwenda. Uliza kuanzia hapa kurudi nyuma, hiyo haina shida, ili kama kuna kitu ulikisahau huko nyuma tukukumbushe. Wakati tunaendelea kusubiri, kuna baadhi ya mambo tunatakiwa tukumbushane. Anasema katika baadhi ya sheria zinazohusiana na adhana kuna kifungu kimoja kinasema kwamba ikiwa mtu ataswali swala mbili kwa pamoja, anazikusanya swala mbili kwa pamoja, ima msafiri au mgonjwa au dharura ya mvua. Naam. Salamu alaikum. Oh, mtazamaji amepotea. Karibu sana, jaribu tena ndugu yangu tupate simu yako. Ikiwa unaswali swala mbili kwa pamoja, safarini au mgonjwa au swala zinazokusanywa wakati wa mvua. Mtazamaji, salamu alaikum. Halo. Halo, salamu alaikum. Haya. Kuna matatizo kidogo ya mtandao. Utatosheka katika hali hiyo, utatosheka na adhana moja, ikama ndio utazifanya mbili. Kwa mfano unakusanya dhuhuri na alasiri, adhana moja inatosha na utakimu kwa ajili ya dhuhuri, ukimaliza utakimu kwa ajili ya alasiri. Lakini adhana ni ile ile moja. Asalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum. Waalaikum
Naam, nani anapiga simu kutoka wapi ndugu yangu?
Naongea na Mohamed Mbonde kutoka Mang'ula Kilombero.
Sheikh Muhammad, karibu ndugu yangu.
Mimi shida yangu, je, nauliza swali kwamba je, naruhusiwa kuswali swala safari kwenye gari?
Vipi utaswali kwenye gari?
Muhammad Mbonde.
Naruhusiwa kuswali kwenye gari?
Muhammad Mbonde,
Naam.
utaswali vipi kwenye gari?
Naam. Mwelekeo na kuelekea gari.
Inshallah nitakupa maelekezo katika hili inshallah.
Inshallah.
Haya bwana. Naam. Kama patakimiwa watu wameadhini. Haya, tumsikie mtazamaji. Asalamu alaikum.
Halo, salamu alaikum.
Asalamu alaikum.
Wa salamu, vipi hali?
Alhamdulillah, hali yako kaka?
Namshukuru Mungu.
Unapiga simu kutoka wapi na wewe ni nani?
Napiga simu kutoka Moshi, Swale Muhammad.
Swale Muhammad kutoka Moshi, karibu kaka, tusikie swali lako.
Nilikuwa nauliza hizi swala za nyakati hizi,
Swala za nyakati.
naona ni swala za faradhi.
Ndio.
Naona huku kidogo Moshi yani imekuwa kama wameweka mpaka ratiba kabisa,
Wameweka?
wameweka ratiba kabisa kwa saa alfajiri saa 11 kamili adhana na dakika 10 swala.
Ehe. Ndio.
Adhuhuri saa 7 kamili adhana, dakika 10 swala, yani hivyo. Alasiri, magharibi tu ndo wameitoa katika mfumo wa kuangalia saa. Isha vile vile saa 2 mpaka saa 2 dakika 10 swala.
Ndio. Sawa sawa. Ehe, swali lako hapo.
Naona wengine wanatuchanganya,
Wanawachanganyaji?
maana ukiangalia kwenye nyakati za swala muda mwingine hata kwenye vipindi hivi inakuwa tofauti. Muda mwingine swala inakuwa imewahi kufika, lakini tunalazimika kusubiri mpaka saa 7 kamili
Ndio. Sawa sawa kabisa.
tusikilize adhana, alafu dakika 10 tuswali.
Nimekuelewa. Nimekuelewa, tutalizungumza hilo inshallah.
Asha.
Okay, shukrani. Haya, ndugu yangu Swale kutoka Moshi ameuliza swali zuri ambalo tuliwahi kuzungumza mambo haya mwanzo wa kuzungumzia swala la adhana. Naam. Mtazamaji mwingine, dakika ni chache zilizobaki. Haya, tumesema kwamba ikiwa kumeadhiniwa halafu watu wakakimu, lakini kwa sababu moja ama nyingine watu wakachelewa kuswali, pengine kwa mfano, nitoe mfano, watu wameona imamu anachelewa kuja, muadhini akatafuta mtu akamwambia, bwana utaswalisha. Simu, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam, dadangu, ni nani, unapiga simu kutoka wapi?
Maamisi kutoka Tanga.
Mamishi.
Kutoka Tanga.
Haya Mamishi, karibu swali lako.
Swali langu ni hivi, kwa sisi wanawake tunaoswali nyumbani siku ya Ijumaa hivi tunaswali tu adhuhuri inapoingia au tunangoja mpaka watu watoke msikitini?
Nimekuelewa. Karibu sana, subiri jibu, nitakujibu inshallah.
Ah, asante.
Okay. Naam, hili nalo katika maswali ambayo wanawake yanawasumbua sana, linaulizwa sana swali hili kwamba je, wanawake nyumbani, hasa swala ya Ijumaa, akiwa mwanamke hakwenda kuswali Ijumaa msikitini, kaamua kubaki nyumbani kwake kuswali adhuhuri yake, anaweza kuswali tu wakati umeingia au mpaka asubiri mpaka watu watoke Ijumaa? Tazama, asalamu alaikum. Haya, simu moja ya mwisho. Haya, asalamu alaikum.
Alaikum salamu warahmatullahi wabarakatu.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Jannat Yasini Majura kutoka Bukoba mjini.
Jannat.
Naam.
Karibu dada.
Shukrani. Nauliza, je, inamlazimu mwanamke kukimu swala?
Nimekupata, inshallah tutakujibu.
Na jingine,
Ndio.
je, kama wanawake tunaswali swala ya wazi, pengine magharibi, isha, subuhi, imamu wao inamlazimu naye kusoma kwa sauti?
Nimekupata vizuri.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Nafikiri tuzuie simu tuzungumze haya, ingawa maswali mengine yananipeleka mbele. Naam. Tumalize kipengele kile ambacho kwa nakizungumzia. Adhana imeadhiniwa, halafu kukakimiwa, lakini watu wakachelewa kuswali kwa sababu moja ama nyingine. Je, tutarudia ikama au tutaswali na ikama ile ile? Nimetoa mfano kwamba hilo linaweza likatokea msikitini. Mfano, watu wamekimu kwa kujua kwamba imamu hajafika, washachagua mtu mwingine aswalishe. Wakati wanakimu wanamuona imamu anachukua udhu pale msikitini, wakasema hatuwezi kuswalisha, imamu ashafika pale. Kwa hiyo ikama ikamalizika, imamu anaendelea kuchukua udhu mpaka anamaliza, anaingia msikitini, mpaka anafika pale kitambo kidogo kimepita. Je, tutarudia ikama? Hakuna haja ya kurudia ikama. Hicho ndio kipengele kinavyosema. Vipengele vingine tutavisema katika vipindi vijavyo. Tuende kwenye maswali ya ndugu zetu. Swala ya safari bado hatujaifikia, tutakuja kuielezea kwa urefu, lakini kwa ufupi kwa ajili ya mwenzetu ametumia pesa kupiga simu, kumwambia kwamba kuswali ndani ya gari kwa safarini ni jambo linawezekana ikiwa hakuna njia nyingine ya kufanya, lakini swala ina taratibu zake, lazima zikamilike. Lazima zikamilike kwa maana kwamba uhakikishe kwamba unaswali ukiwa umesimama. Ikishindikana kabisa kusimama, kuna swala la kuelekea kibla. Kuelekea kibla nao vile vile ni sharti. Huwezi kuswali linakoelekea gari. Kuswali linakoelekea gari labda swala za sunna, lakini nayo pia inabidi kwanza kwenye takbiratul ihram, kwenye unapoingia ndani ya swala uingie ukiwa umeelekea kibla, halafu ndio unaweza ukakaa ukaelekea gari linakokwenda katika swala za sunna. Lakini swala ya faradhi inatakiwa iswali kwa utaratibu wake, na kwa sababu katika swala ya safari unaruhusiwa kuzikusanya swala, gari haitembei masaa 24, kuna vituo gari itasimama. Ikisimama, badala ya kwenda kula chipsi, hebu tumia muda wako kuswali swala zako zile za dhuhuri na alasiri kwa pamoja, rakaa mbili mbili, ukirudi kwenye gari umekaa vizuri. Lakini itakapofika wakati wa swala ya safari tutaelezea kwa undani zaidi. Ndugu yangu Swalehe kutoka Moshi, ni kweli si Moshi tu peke yake swala la kalenda, yani swala la ratiba ya swala. Waislamu wameweka ratiba, na wala si vibaya kuweka ratiba ya swala kwamba jamani, msikitini kwetu adhuhuri sisi tutaswali time fulani, haina shida. Sijaona kipengele chochote kinachozuia katika sheria, kwa sababu hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam swala katika baadhi ya nyakati zilikuwa zinacheleweshwa. Kwa mfano, ikiwa ni wakati wa jua kali, ilikuwa ina dhuhuri kucheleweshwa mpaka jua lipungue kidogo, ili watu waweze wasipate dhiki katika kutembea kwenda kwenye swala. Kwa hiyo kuweka ratiba ya nyakati ya swala ndani ya msikiti si jambo baya. Tatizo tunalolizungumza ambalo tunalalamikia muda mrefu ni adhana kuwekewa ratiba mbali kabisa na mwanzo wa wakati. Hili ndio tatizo. Kwa sababu gani? Adhana hii si tu kwa wale wanaokuja kuswali msikitini. Adhana inawahusu hata wanaoswali majumbani. Adhana inatakiwa kuadhiniwa ndani ya yani Mwanzo wa wakati. Wakati ukiingia tu adhana iadhiniwe. Sasa msikiti kwa mfano, msikiti wetu watakuwa hapa, labda wameweka ratiba alasiri itaswaliwa saa 10:20, hakuna tatizo. Lakini alasiri inaingia wakati gani? Alasiri inaingia saa 9:15, adhana iadhiniwe saa 9:15. Halafu wenyewe wanaoswali msikiti wa Takwa au msikiti wa Mwenye Mkuu, si msikiti wa wapi, wanajua kwamba msikitini kwetu swala ni saa 10:15. Kwa hiyo mtu atakaa anajua kwamba time tafika msikitini kabla ya watu kuanza kuswali na mimi niweze kuwahi swala. Kuhusu ratiba ya swala itaswaliwa saa ngapi msikitini, ikiwa ni ndani ya wakati haina shida. Shida ni adhana kucheleweshwa, kwamba imepangwa adhana ya alasiri ni saa 10 kasorobo kila siku mwaka mzima. Adhana ya dhuhuri ni saa 7 kasorobo mwaka mzima. Adhana ya isha ni saa 2 kasorobo mwaka mzima. Hii si sahihi. Tunawavuruga watu na tunawafanya watu, kwa sababu watu wanategemea adhana. Si watu wote ambao wanajua, yani wanaijua fiqh vizuri. Mtu anajua kwamba hapa wajibu wangu ni hapa, wajibu wangu ni hapa. Watu wengi wanasubiri adhana. Tulitoa mfano mdogo sana wa kina mama katika ada zao, kwamba mwanamke anaweza akasubiri adhana ili aweze kuswali akiwa yuko tohara kabisa. Kabla ya adhana kwa dakika chache anaingia kwenye siku zake, anasema nimepata siku zangu kabla ya wakati wa swala. Kumbe wakati wa swala ulishaingia kabla hajapata siku zake. Swala hii kwake ni wajibu aiswali, kwa sababu ilimkuta akiwa tahara, lakini kwa sababu alikuwa akisubiri adhana na adhana inaadhiniwa saa 7 kasorobo, kumbe swala ya dhuhuri siku ile iliingia saa 7, saa 6 na dakika 5 na dakika 10. Huyu alikuwa na wajibu wa kuiswali swala, lakini ameikosa kwa sababu ya adhana imechelewa. Huu ni mfano mdogo sana, lakini adhana inaingia katika vipengele vingi sana vya sheria vinavyohusu Uislamu. Kwa hiyo adhana iadhiniwe ndani ya wakati wake. Kuhusu swala ya mwanamke akiwa nyumbani, je, awasubiri watu wamalize kuswali msikitini ndio na yeye aswali? Hapana, sio lazima. Swala ya mwanamke nyumbani kwake ataswali pale atakapopata uhakika kwamba wakati wa swala umeingia, basi hapo hapo yeye ataswali, hata kama ni Ijumaa. Na hii Ijumaa ndio inaulizwa sana kwamba wanawake hawaruhusiwi kuswali adhuhuri nyumbani mpaka imamu wa mtaa pale amalize kuswali Ijumaa. Mimi sijaona kipengele hiki na sijui wanaosema hiki wametegemea wapi. Kwa sababu mwanamke yeye faradhi yake ni adhuhuri akiwa nyumbani, na wakati wa adhuhuri umeshaingia, anaweza kuswali bila kipingamizi chochote. Lakini kama mwanamke ataamua kwenda msikitini, basi yeye ataswali Ijumaa na imamu. Kwa hiyo hawezi kuswali tena adhuhuri, atasubiri, ataswali Ijumaa na imamu. Lakini kama yuko nyumbani anaswali adhuhuri yake, ataswali adhuhuri yake wakati ukiingia. Mimi sijaona kipengele chochote kinachoonyesha kwamba inabidi amsubiri. Kama kipo inshallah basi tutaendelea kukitafuta, wenzangu wanikumbushe, na inshallah tutakuja kukumbushana. Lakini mpaka sasa hivi sioni kipengele chochote. Ama swala la mwanamke kuhusu kukimu, kuna baadhi ya wanaochuoni wanasema kwamba mwanamke anaweza kukimu, lakini kama tulivyoona, yani adhana ni sunna kwa wanaume, kwa wanawake si sunna. Lakini baadhi ya wanachuoni wanasema mwanamke anaweza kukimu wakati anataka kuswali. Nacho hiki pia tutakuja kukitafutia uhakika zaidi, ipi kauli ambayo ina nguvu za hoja katika kauli za wanachuoni. Ama kusoma kwa sauti mwanamke ikiwa anaswali na wanawake wenzake watupu na sauti yake haitoki nje kiasi ambacho ikasikika na wanaume, anaweza akasoma kwa sauti ambayo itasikika tu pale pale na wanawake wenzake, lakini si lazima, hasa kukiwa kuna wasiwasi kwamba sauti yake itasikika nje, basi asome tu kwa siri. Nayo haya maswali ya dadangu yote haya yametutangulia. Inshallah tutakuja kuyapa haki yake tutakapofikia katika vipengele hivi inshallah. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya tunayosema katika mizani za amali zetu njema.
Lakini pia na mashehe zetu waliotufundisha, Mwenyezi Mungu asiwanyime ujira wao katika haya ambayo sisi tunayafanya, na awarehemu wale ambao wamekwenda mbele za haki, na wale ambao bado wanaishi Mwenyezi Mungu awahifadhi, awape afya njema, ili tuweze kuendelea kunufaika nao. Allah, tunakuomba ya Rabbi, tunusuru, inusuru, wanusuru waja wako na haya majanga yaliyoikumba dunia, majanga ya magonjwa, majanga ya vurugu, majanga mbalimbali. Tuomba ya Rabbi utuhifadhi katika nchi yetu hii, utulinde na ugonjwa huu wa corona ambao unasumbua dunia sasa hivi, sisi pamoja na majirani zetu na wanadamu wote kwa ujumla. Tunakuomba ya Rabbi, kama alivyotufundisha mtume wako kuomba hii dua ili utulinde. Sema ya Rabbi, tunafuata maelekezo ya mtume wako, tunaomba dua hii: Allahumma inna na'udhu bika min albaras waljunun waljudham wa min sayyi alasqam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.